Kwa nini ulimpea ruhusa ya kuingia? Kuna vitu zinaitwa free ticket na zinapeanagwa tu na wakubwa.
Free tickets.
Free ticket zinapeanagwa tu na wakubwa, na lazima mjue ni nani ameingia in case akikosa kutoka.
Okay. Yeah.
Ile ni park nilikwambia iko na wanyama wengi na iko na vituko mingi huko ndani.
Wow. Before tumekuja kujua now how kesi iliendelea. Have you ever had an encounter with a wild animal yenye sasa ilikuthreaten life yako?
Wild animal sijai kutana ati nayo yenye ili threaten life yangu.
Because sasa umetrainiwa tu kuishi nazo.
Ile tu moja ilijaribu kuattack friend yangu. Kuna mmoja aliipiga kichwa nyati, wakati inakuja kumpiga akaipiga hapa kichwa, kapiga magoti, hiyo ikakuwa nyama hiyo siku.
So in case of life threatening moment, you can defend yourself.
Vitu zingine unajidefend
Na unaenda unaripoti.
sana sana, hata ni kuripoti, watu wanaripoti threatening ya kitu kama mnyama. Me, I know how to stay with them. I know where to go and where not to go.
Oh.
Kama sifai kuingia kwa park, siwachane, si niachane nazo. Ikikuja na huko kwetu, si kuna namna ya kupigia chief, chief apigie wildlife, ama kama mimi mwenyewe niko na namba ya hao watu, sababu tume encounter hii kichaka yote ni kama tumejuana na watu wengi hata wakubwa, na bado namba zao niko nazo. Fulani ni aje? Ah, si unanikumbuka mimi ni fulani, tulikuwa na wewe mahali fulani. Hapa kwetu kama juzi kwetu kuna hii inaitwa aje hii inakaaga kwa maji, hippo. Ilikuja ikakatalia kwa kadamu kengine kana hapo kwetu, na si game walikuja, tuliwapigia simu wakakuja na wakaigonga na tukakula nyama.
Eh. Ay.
Na ni watu tunajuana vizuri sana.
Oh.
Na hata wananiita jina.
Eh.
Wengi wananiambia si urudi kazi bwana, rudi kazi tufanye. Sasa nani anakurudisha kazi?
Kai.